William. Yaani hii nchi sijui inaelekea wapi. William. Yaani unachukua wanajeshi wanaenda kukoroga simiti huko Western. Unachukua wanajeshi unawanyang'anya chakula. Saa hii sasa Jubaland wamechukua Kenya. Mko na plan gani? Unajua, I always tell you, hii mambo ya wanajeshi wachana nayo. Hii mambo ya kuleta Al-Shabaab Mandera wachana nayo. Ona sasa, askari wa Jubaland wako au majeshi wa Jubaland wanahangaisha watu Mandera. Sasa utaambia nini watu sasa? What can you tell us? Watu huko nje, they are empowering their forces, their defense forces. Here in Kenya you are demoralizing defense forces. What is wrong with you? William, ni nini mbaya? Watu wanapea nguvu wanajeshi wao, wewe unatoa nguvu kila day, day by day. You are demeaning your armed forces. What is wrong with you? Unajua, okay, hao wanajeshi wangekuwa huko border wakilinda nchi, wakilinda boundary, hao watu wasiingie. Sasa unakuja kuwafanyisha kazi ya mjengo badala ya kulinda nchi huko, unakuja kuwafanyisha kazi nchi, kazi ya mjengo. Na nilisema tu juzi, how can they prepare wenye wako kwa mjengo alafu adui aingie na wako kwa mjengo, na hata adui aliingia hata kabla waingie kwa hiyo mjengo. So unaona there is something wrong. We, hey, William, unataka kupeleka wapi nchi? Unataka hii nchi kuwe kama Somalia ama? Yeye ni wanajeshi wa nchi nyingine wanakuja kuhangaisha watu wa Kenya, na wewe ni amri jeshi mkuu. Sasa utajiambia nini sasa hata wewe mwenyewe? What can you tell yourself? William, hii nchi ni ya watu 54 million. Na kama umeshindwa kuongoza, kuna watu wengine wenye wako na capacity ya kuongoza. Unajua watu wa Mandera ni watu kama ni Kenyan like me, like the other Kenyan, na anastahili kulindwa against enemies. Eh? Sasa hii ni nini unaonesha Kenya? What are you showing us? Na mkuu wa wanajeshi, what's happening? Mnakula mpaka hii nchi yetu inaenda. I think there is something wrong somewhere. Yes. Yaani mnakuja hapa mnapigania kura, sijui ma empowerment, sijui manini. Mpaka maadui wanaingia kwa nchi yetu wanaanza kufanya mambo yao kutoka Jubaland. What is very important? Security ama campaign? Na hata hiyo campaign yenu, how secure are you? Security yenu mkifanyanga campaign, mkienda mkitembea iko aje kwanza? William, you must do something. Na hiyo imeonyesha kuwa we are more vulnerable. Hata hiyo Sudan, hey, sisemi kitu. Acha Mungu atuongoze kama Kenya. Na ukishindwa na kazi, kuna among 50 million plus people, kuna mwenye anaweza ongoza vizuri sana.